Na Maendeleo Chadema Edward Lowassa, endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameahidi kupitia upya mitaala ya elimu katika shule zote nchini ili kumwezesha mwanafunzi wa Kitanzania kushindana na mataifa mengine. Taarifa ya Kakuru Msimu kutoka Tarime inafafanua zaidi.
Akiwa mjini Tarime mkoani Mara, Lowassa anaeleza kuwa Tanzania imekuwa nyuma kielimu ikilinganishwa na mataifa mengine katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ili kutimiza azima yake, anatangaza neema ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi wakiwemo walimu ambao wamekuwa wakidai serikali kwa muda mrefu.
Na mishahara ya walimu inaangaliwa upya na kuifumua mitaala ya elimu ifanane na dunia ya leo. Ndugu zangu, mtoto wa Tanzania akienda nje kwa digrii alionayo hawezi kupata kazi, hawezi kupata kazi popote, kwa sababu elimu yetu iko chini sana. Na kusaidia kuifumua na kuifanya elimu ya kisasa na bora.
Baada ya kuingia mkoani Mara, mgombea urais wa Ukawa amefanya mikutano minne ya kampeni katika maeneo ya Mugumu, Serengeti, Nyamongo, Sirari na kisha kuhitimisha mjini Tarime. Kakuru Msimu, Azam News, Tarime.